Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza swali hili kutoka ndani ya Biblia, lakini kabla sijauliza swali, sekunde tu. Mwalimu Ndacha alikuja hapa akasema Qur'ani zinatofautiana. Qur'ani hakuna inayotofautiana. Mwalimu Ndacha amesoma Qur'ani tafsiri ya Hamadia na akasoma tafsiri ya Farsi. Ukisoma kwenye matini kote kumeandikwa dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Ukisoma ya Hamadia imeandikwa dhalika alkitabu, ukisoma ya fasiri tafsiri ya Farsi imeandikwa dhalika alkitabu. Maana yake nini? Hakuna tofauti katika Qur'an, ila tafsiri inaweza kutofautiana kulingana na wewe ulivyo fasiri, sio tofauti ya Qur'an. Ili nitaka tuweke sawa kwanza. Nende kwenye swali. Swali langu nitasoma Biblia mbili. Nitasoma Biblia inaitwa Biblia ya Afrika wa Makabayo wa kwanza 1 mstari wa 25 wa 54, na nitasoma Biblia ya Mprimato Makabayo wa kwanza 1 mstari wa 54. Na maanisha nini? Ninasoma Biblia mbili. Hizi Biblia mbili ninasoma aya hiyo hiyo moja ndani ya Biblia mbili ili nipate kuuliza swali langu. Na ninamuomba Mwalimu Ndacha, tunapouliza swali tuache ubabaishaji, tuje tujibu swali lililoulizwa ili hawa walioacha kazi zao wapate faida. Naomba nisomee haraka haraka kidogo. Iko hapo Biblia ya Afrika hapo. Iko hapo. Hizo zote mbili peleka. Kuna hiyo Amprimato hiyo na ile Biblia ya Afrika. Ile kule. So hiyo sio Afrika hiyo. Mbogo. Afrika hiyo peleka hiyo. Nataka hizo mbili. Haraka haraka. Hizo zote mbili. Wa Makabayo wa kwanza 1 mstari wa 54. Haraka haraka wanitunzie muda wangu hapo kwa sababu ufunua kidogo. Haraka haraka. Naomba usikilize swali langu vizuri Mwalimu Ndacha. Pastor Ndacha.
Naam. 1:54 Makabayo huku bado.
Haraka haraka.
1:54 wa Makabayo wa kwanza. Katika kitabu hiki cha Imprimato.
Ndio. Sawa.
1:54 inasema siku ya 25 ya Kislevu mwaka wa 145 waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu.
Endelea tu.
Aha. Na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu, wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Ndio. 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 Ndio.
Na vitabu vya sheria walivyovipata walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza.
Ndio. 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 Simama kidogo. Katika andiko hili linaeleza kwamba ulifanyika uharibifu kwa kuharibu vitabu vya sheria. Vitabu vya sheria kwa maana ya Taurati vikachomwa moto, vikaharibiwa, vikateketezwa. Lakini vitabu hivi viliharibiwa siku ya 25. Siku ya 25. Kwa mujibu wa Mprimato yenye vitabu 73 inasema vile uchafuzi huu ulifanyika siku ya 25 mwezi Desemba, mwezi wa 12. Naomba usome Biblia Afrika. Shika siku ya 25. Shika siku ya 25. Soma Biblia Afrika, andiko hilo hilo.
1:54. Siku ya 15 ya Kislevu, siku ya 15 mwezi wa Kislevu ya mwaka 145, wakati ya chukizo la uharibifu katika altare ya sadaka.
Panatosha. Kwa mujibu wa Biblia ya Mprimato inasema ilikuwa ni siku ya 25, Makabayo wa kwanza mstari wa 54. Kwa mujibu wa Biblia Ya Afrika inasema ilikuwa ni siku ya 15. Andiko hilo hilo moja. Swali nataka nijibiwe. Ikiwa haya ni maneno ya Mungu, wapi ni sahihi? Ni siku ya 25 au siku ya 15? Narudia tena. Ikiwa hayo ni maneno ya Mungu, hizo Biblia ni mbili. Biblia moja inasema ni siku ya 25, Biblia nyingine inasema ni siku ya 15. Biblia moja ina maana mimi nikisoma ya Afrika ninajua ni siku ya 15. Mwingine akichukua Biblia ya Mprimato atasema ni siku ya 25. Nataka nijue hivi vitabu, mimi nina wasiwasi sio vya Mungu. Kama ni vya Mungu aniambie Ndacha ukweli uko wapi? Ni siku ya 15 au siku ya 25? Naomba aje ajibu. Lakini vile vile anaweza kusema pia akija kama hizi Biblia sio za kweli, maana anaweza kusema hii ya Mprimato hii sio ya kweli. Lakini kama sio ya kweli, wanatumia Wakatoliki. Aje awaambie Wakatoliki mnasoma Biblia ya uongo, pia nitakubali, sio shida. Nataka kujua ni 15 au 25.
Haya, sasa hapa inaongelewa kuhusu chukizo la uharibifu, sawa?
Ndio.
Ambaye moja imetaja 25, ingine ikasema 15, sawa eh?
Ndio.
Sasa mimi kitu ya kwanza, hizi ni Biblia mbili ambazo yeye amezitumia. Tena ndani yake kuna Imprimatur na ndani yake kuna Biblia Kiafrika.
Ndio.
Ambapo hizi vitabu zinaitwa Apocrypha. Kwanza si katika zile ambazo tunaongelea 66. Kwanza tukubaliane. Hizi ni Apocrypha, vitabu ambavyo kwanza wao wanakubaliana hazina muongozo wa Roho Mtakatifu wenyewe.
Maelezo yake mwalimu.
Ni hivyo kabisa.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.